أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra aya ya 70, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika tumemtukuza binadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukamchukua katika bara na katika bahari, katika bahari na katika bara, kwa vipando mbalimbali. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku hawa binadamu vitu vizuri vizuri, vyakula vizuri vizuri, mapambo mazuri mazuri, nyumba nzuri nzuri. Kisha Mungu anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumemfadhilisha binadamu juu ya wengi na vingi katika tulivyoviumba, kumfadhilisha kulikokuwa kukubwa kabisa. Aya hii ya 70 katika Suratul Isra ndiyo aya itakayokuwa mwongozo wetu katika mfululizo wa mazungumzo ya darsa ambazo tumezianza jana, na tukasema kwamba unwani ya darsa zetu ni minyororo ya utumwa. Tumeeleza kwa kifupi katika utangulizi wetu jana kwamba kwa nini tumeamua kuiita hivyo, japokuwa maudhui yatakuwa yakijiri zaidi kuhusu utumwa, lakini tukaona kuzungumza kuhusu utumwa bila kuzungumzia dhana ya minyororo hatutofikisha ule ujumbe kama tunavyokusudia, na hasa kwa sababu Qur'ani imetamka dhana hiyo, wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim, kwamba mtume alikuja kuwatua mizigo watu na kuwaondoshea minyororo. Na lafdhi ya Qur'ani tahriru raqaba, shingo imetajwa katika kuashiria kwamba mtumwa mara nyingine akifungwa shingo yake vile vile. Fakku raqaba, tahriru raqaba, na katika lugha ya kisheria itqu raqaba ni msamiati ambao unafahamika sana. Lakini tukasema kuwa kwa sababu kuna minyororo ambayo haionekani, na ni vizuri sana kuelewa hilo, na tatizo letu kubwa ni ile minyororo ambayo haionekani. Na tukasema kubwa na baya zaidi ni pale panapokuwa kuna minyororo na hawatambui wale waliofungwa minyororo hiyo kwamba wamefungwa minyororo au hatutambui. Kisha ikawa kazi yetu kubwa ni kuipaka rangi, kuweka design mbalimbali, kuipendezesha, na kila mmoja akawa anajifaharisha kwa mwenzake kwa kadri ya design au rangi nzuri ya minyororo alokuwa nayo. Hapa ndipo ambapo jambo linakuwa ni hatari zaidi.
Kwa hivyo dhana ya mnyororo, minyororo ni muhimu sana katika maudhui zetu hizi. Sasa historia ya haki za binadamu katika nchi za kimagharibi ni historia yenye umri mfupi sana, haina umri mrefu. Taban, heshima ya binadamu ni jambo la kimaumbile, jambo ambalo halihitaji uende shule ndio ufahamu heshima yako, halihitaji uwe na degree ndio upiganie haki ya hiyo heshima na hadhi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kimaumbile. Kwa hivyo haki nyingine za binadamu kwa ujumla, zile za msingi, zimekuwa zikijadiliwa tangu binadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii. Tangu zama za Wagiriki wanafalsafa wamekuwa wakijadili. Lakini watu kufikia mahala pa makubaliano na maandishi ya kijamii na mikataba ya kijamii kwamba tuishi kwa mujibu wa haki hizi ni jambo lililochelewa sana katika nchi za Ulaya. Kwa hivyo kila ambapo utazungumzia kuhusu mapinduzi ya Ufaransa, imekuwa ni reference, ni marji kubwa sana ya kuzungumzia haki za binadamu. Mapinduzi ya Ufaransa ni ya mwaka 1789, yani 1789. Na mapinduzi haya ni mapinduzi yaliyowaondosha wafalme pamoja na viongozi wa kanisa na hasa kanisa la Kikatoliki. Na reference nyingine, marji nyingine. Kwa hivyo bunge la Ufaransa lilikaa likakubaliana kuhusu haki za binadamu na haki za kiraia, wakaweka misingi ya mambo hayo. Lakini mwaka 1776, 1776, uhuru wa Marekani, katiba ya Marekani baada tu ya uhuru na yenyewe ikatamka kuhusu haki za binadamu. Wakizungumzwa haki ya awali ya msingi, binadamu ana haki ya kuishi, haki ya uhai, ya hadhi, heshima. Na zote hizi utaona ni baada ya matokeo ya kuvunjwa kwa haki za binadamu. Sasa kwa nini walifikia pale? Walifikia pale ikiwa ni zao la mijadala ya kifikra na mijadala ya kifalsafa baina ya wanafalsafa wa kimagharibi. Lakini wanafalsafa wa kimagharibi wa zama za mwangaza, Enlightenment period, Asru Tanwir, hasa karne ya 18. Falsafa ilikuwa ikijadili sana kuhusu haki za binadamu, na haki za binadamu zimevunjwa, na hapa binadamu anatakiwa awe huru. Na ndio utaona kwamba baada tu ya wiki tatu tangu mapinduzi ya Ufaransa na ukabaila ukaondoshwa. Ukabaila ni ule mfumo ambao ulijenga matabaka, matabaka ya kiongozi, alafu wamiliki wa nyumba na ardhi, kisha wananchi wa kawaida. Na hawa wananchi wa kawaida ndio wengi, na hawa wananchi wa kawaida ndio watumishi. Na makubaliano kama anavyozungumza mmoja katika wanafalsafa wa Kigiriki wakisema siasa nyingi duniani zilikuwa ni makubaliano ya tabaka maalumu na dola juu ya kumnyonya mtu wa kawaida. Kwa hivyo dola inapigania kiasi kikubwa sana kuhakikisha huyu mtu maalumu huyu analindwa katika shughuli zake za kiuchumi, na yeye anatoa kuipa dola. Sasa kinachosikitisha ni kwamba Tumezungumza jana kwamba harakati zote zile zilikuwa zinapigania katika kuitenganisha dini na maisha ya kawaida. Hili ndio jambo linalosikitisha. Ukimsikiliza Immanuel Kant, ni katika wanafalsafa wa zama za mwangaza. Huyu ni Mprussian. Prussian ni jina la zamani la Ujerumani. Immanuel Kant, Jean-Jacques Rousseau, kina Thomas Hobbes Mwingereza na wengine, hawa walikuwa na falsafa na mijadala mingi ambayo ndiyo iliyoasisi maandiko rasmi kuhusu haki za binadamu baada ya mapinduzi ya Ufaransa. Baina yao walikuwa na mijadala mingi ambayo wakipingana. Katika mijadala hiyo utaona hata Jean-Jacques Rousseau au Rousseau alikuwa akimjibu sana huyu Thomas Hobbes, na kitabu chake hiki maarufu duniani cha Social Contract, Al-Aqdul Ijtimai, ilikuwa ni kumjibu sana huyu Thomas Hobbes. Kwa zile falsafa ndizo zikajenga misingi ya haki za binadamu. Sasa Immanuel Kant yeye amepigania sana kuhusu uhuru, kwamba ni haki ya binadamu ya msingi. Na yeye aliamini kwamba uhuru tunaopigania ni uhuru wa akili. Yaani akili ya kabla ya zama za mwangaza haikuwa huru. Sisi tunapigania kuirejesha akili katika asili yake iwe huru. Ukiyasoma maandiko yake unaweza ukaamini kwamba anapigania jambo jema sana na ni msingi muhimu sana. Lakini uhalisia wa mapambano yake ni kuipigania akili na revelation knowledge, elimu ya wahi ambayo iliaminiwa kwamba kuamini kwamba Mungu kasema ni kutokutumia akili, kupokea tu mambo ambayo hayana uthibitisho wa kisayansi ni kuidharau akili. Kwa hivyo ana maneno mengi, ana mambo mazuri, tunakubaliana. Ana risala yake inaitwa Risalatu Tasamuh, waraka alioandika wa watu kusameheana, waishi pamoja baada ya mizozo ya kimadhehebu, baada ya mapambano makubwa baina ya tabaka la chini na la juu. Na katika maneno yake mazuri sana ni yale maneno aliyosema kwamba lau kama akiuawa mtoto, lau kanat saadatul insani mutawaqifatan ala qatli tiflin wahidin au tiflin bari'in fa inna qatlahu ghairu akhlaqi. Maneno ya hikma mazuri kwamba lau kama faraja ile happiness ya binadamu wote ingekuwa imesimamia katika kumuua mtoto, mtoto ambaye ni innocent, hana dhambi, na watoto wote ni innocent, ikawa ili watu waishi maisha mazuri lazima huyu mtoto wamuue, mtoto ambaye hana hatia, bado kumuua yule mtoto itakuwa ni jambo ambalo si la kiakhlaq. Naam, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Heshima ya nafsi na hadhi ya binadamu, kumuua binadamu mmoja asiyekuwa na hatia ni sawasawa na kuua binadamu wote, ile heshima yake, kwa sababu kapewa hadhi, walaqad karramna bani adam. Kwa hiyo tunapojadili fikra za watu hawa, kuzioanisha na Uislamu, kuelewa fikra sahihi ya Uislamu, hatuna budi kutizama yaliyokuwa mazuri katika fikra zao, vile vile kuyapokea, lakini vile vile kukosea misingi ya fikra potofu iliyoasisi haki za binadamu hasa katika nchi za kimagharibi.
Kwa hivyo huyu Immanuel Kant ana mchango mkubwa sana. Lakini kama tulivyosema, alipokuja mtu kama Hobbes, yeye aliamini kuhusu kitu kinachoitwa natural rights, kwamba hizi haki za binadamu ni haki za kiasli, hajapewa na mtu, anazo taban, ndio kazaliwa nazo. Si tunasema kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema ni za kimaumbile, na maumbile hapa tunazungumza nature. Na ndio utakuta katika falsafa kuna watu wanaitwa manaturalist at-tabi'iyun, wanaoamini kwamba nature ndiyo imetupa. Kwa hivyo yeye anaamini kwamba kuna haki za kimsingi. Hawa watu walikuwa na uwezo mzuri wa kufikiria, walikosa imani. Na si tu walikosa imani, ni kwa sababu mazingira ya matumizi mabaya ya dini yaliwafanya wasisogelee dini. Kwa hivyo yeye anaamini kwamba ni haki ya binadamu anapokuwa, yani anasema binadamu kwa binadamu ni maadui, kwa sababu maslahi ya binadamu lazima yamdhuru binadamu mwingine. Katika maneno yanayonukuliwa ya bwana huyu anasema alkullu aduwwun anil kulli, kila mmoja ni adui wa mwingine kimaumbile, hizo natural rights. Sisi maneno mengine anasema kila mmoja ni mbwa mwitu kwa mwingine. Wewe chakula unataka ule zaidi, kuvaa unataka upendeze wewe zaidi, nyumba unataka ya kwako wewe nzuri zaidi, vyote vile vizuri vile vya kwako lazima udhuru wengine, sio? Na hayo ndio maumbile ya asili na ndio haki ya msingi ya binadamu, kwamba haki yake lazima itamdhuru mwingine. Lakini tuna tanazul, tunaachia baadhi ya haki zetu kwa maslahi ya kuishi pamoja tu. Subhanallah. Yani kwa nini tunaweza kuishi pamoja? Ni kwa sababu kuna haki fulani ambazo ni za kwako kimaumbile, lakini umeamua kuachia ili pawepo na salama wewe na mwenzako. Kwa hivyo ni kama jambo la kidharura tu. Na ndio hayo ambayo akaja huyu bwana anayejulikana kwa Jean-Jacques Rousseau akasema la, haki hizi ni social contract, ni makubaliano ya kijamii, al-aqdul ijtimai. Tunakaa, tunakubaliana, tunaweka misingi. Tukishakubaliana lazima tufuate kwa mujibu ya yale tulokubaliana. Sisi Waislamu hatuamini kwamba haki zinapatikana kwa jamii kukaa wakakubaliana, kwa sababu jamii inaweza ikakaa ikakubaliana katika jambo la kimakosa, na historia inatuonesha panaweza pakawepo na mizozo ya kimaslahi. La msingi hapa ni kwamba kwa nini tunazungumzia haki? Tunataka tuijue haki, lakini na heshima, hadhi, kutukuzwa kwa binadamu. Kwa hivyo haya tutayajadili na tutajadili baadhi ya fikra za mabwana hawa ambao wameasisi misingi ya haki za binadamu hasa katika nchi za kimagharibi. Uhuru ni haki ya binadamu bila shaka. Hawa wametoka katika mapinduzi ya uhuru wa Marekani, mapinduzi ya Ufaransa, wameishi katika mazingira yale. Nchi za Ulaya zote zikaathiriwa na mitazamo ya Kifaransa katika kupigania haki za binadamu na haki za kiraia. Ni mwaka 1700 na tumekwenda mpaka kufikia 1900 na vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili. Ndugu zangu, dunia tuliokuwa nayo sasa hivi bado inaishi Katika matokeo ya vita kuu ya pili. Maisha yetu yote haya tuliokuwa nayo kimataifa ni matokeo ya vita kuu ya pili. Na hata ukisikia United Nations ni mataifa yaliyoungana, yaliungana kumpiga Mjerumani, yaliungana kumpiga Mtaliano, kumpiga Hitler, kumpiga Mussolini. Japani vile vile alikuwa nao. Waliposhinda wao ndio wameasisi Umoja wa Mataifa. Sisi wengine tumealikwa. Huu ndio ukweli. Tumealikwa katika jambo la watu. Watu wenyewe ni wale walioshinda vita kuu ya pili. Kwa hivyo Mjerumani akawekewa vikwazo mpaka baadaye akaingizwa taratibu. Akazuiwa hichi, akazuiwa kile, kwamba yeye ni msababishi wa vita. Na dunia inatuficha kwamba misingi ya kupigania haki za binadamu na uhuru iliyosimamiwa katika vita kuu ya pili, wao wanasema kwamba ni 4 freedoms, aina nne za uhuru: uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuamini unachotaka, uhuru kutokana, uwe huru kutokana na uoga, uwe huru kutokana na wants, yani sio needs, yani vile vitu vya ziada, alkamaliyat. Na sisi tunafahamu uhalisia wa kihistoria, sababu ya hawa kupigana na Mjapani, kupigana na Mjerumani, kupigana na Muitali, haikuwa sababu yake ni kupigania uhuru, ilikuwa ni kupigania rasilimali za dunia. Hii inafahamika. Ilikuwa ni kunyang'anyana, ilikuwa ni scramble for Africa, for Asia, ni mapambano ya kutaka kuchukua rasilimali za watu. Lakini sasa baada ya vita kuu ya pili mwaka 1948, kiasi miaka mitatu tu, ndipo pakawepo na tangazo la Umoja wa Mataifa, azimio la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu. Binadamu ana haki ya kuishi, ana haki ya kwenda anapotaka, ana haki ya kujieleza, ana haki ya kuamini anachotaka. Na nchi zikaalikwa, tumia neno kualikwa kwa sababu hazikuhusika kuandaa, zikaalikwa kushiriki katika hizo haki, kina sisi tukashiriki na wengine. Lakini ikiwa ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kilichoonekana katika vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili. Hawa watu walikuwa kitu kinachoitwa piracy, uharamia, kilikuwa kitu cha kawaida sana Ulaya, kwamba meli ikipita bahati mbaya karibu na jamaa Waingereza kama ni Wafaransa Waingereza wataipora. Kwa hiyo piracy, uharamia, ilikuwa ni sunna kama sio faradhi katika nchi za Ulaya, jambo la kawaida. Viwanda vya nguo Manchester, Liverpool kule na pengine, inafahamika kabisa kwamba vilikuwa vinatiwa nguvu na mali kutoka wapi. Kwa hiyo haramia ulikuwa jambo la kawaida, vurugu, kunyang'anyana. Wamenyang'anyana kule wakamaliza, wakagawana, wakaona sasa wanyang'anyane nje, kisha pakapiganwa vita. Sasa lile azimio la Umoja wa Mataifa linaruhusu haki za binadamu lilikuja kukamilisha misingi ya haki za binadamu kimataifa ambayo tunaishi sasa hivi. Sasa kwa kumalizia darasa yetu leo, tunataka tuseme kwamba haki za binadamu ni nyingi. Uhuru ni moja katika haki za binadamu. Uhuru, tafasili yake itakuja baadaye kwamba uhuru wa namna gani? Uhuru wa binadamu, uhuru aliosema Imam Hussein, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba ni uhuru wa binadamu, kwamba Imam Hussein anawaambia hata kama hamna dini bado haki ya uhuru mnayo nyie.
Ikiwa nyie hamna dini na wala hamuogopi siku ya Kiyama, basi angalau kuweni huru, tambueni haki yenu hii kwamba hapa duniani nyie mna haki ya kuwa huru. Fakunu ahraran fi dunyakum. Kwa hivyo kama ambavyo al-karam, karamna, utukufu na hadhi ni haki ya msingi ya binadamu, uhuru ni haki ya msingi ya binadamu. Na hili neno haki ya msingi ya binadamu katika suala zima la utukufu na hadhi linahitajia mjadala. Kwa hivyo uhuru wa kujieleza, uhuru wa kwenda unapotaka, uhuru wa kuamini unachotaka, uhuru katika nyanja mbalimbali umeelezwa. Taban, Thomas Hobbes ndiye anayeamini kwamba haki ya msingi ya kimaumbile ya binadamu ni uhuru usiokuwa na mipaka. Hii ni imani ya Thomas Hobbes katika maandishi yake, kwamba uhuru usiokuwa na mipaka, kinachoweka mipaka ni nini? Ni kutanazul tu, kwamba ili tuweze kuishi na huyu bwana, hili mimi naliachia. Hicho tu ndo kinachomdhibiti binadamu, lakini uhuru kimaumbile hauna mpaka wa binadamu. Lakini ulamai wengi wanafikra mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote wanaamini kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Yeye anaamini mipaka ni dharura tu ya wewe kuona kwamba ili na mimi uhuru wake usimdhuru. Hapa tuweke kidogo kitu ambacho mimi nitasalimika na yeye atasalimika. La, huyu Rousseau yeye anaamini kwamba ni yale makubaliano, uhuru ufungwe na makubaliano, kwamba nalitaka lakini hatujakubaliana, kwa hivyo sina uhuru nalo. Kina sisi tunasema Mwenyezi Mungu anayemtambua binadamu ndiye aliyemwekea mipaka ya hapa ni mwisho, fika hapa hauwezi kuvuka pale. Kuna haki za mtu mmoja mmoja, kuna haki za kijamii, na pasiwepo na mgongano baina ya haki za mtu mmoja mmoja na haki za jamii. Kupata elimu ni haki ya binadamu ya msingi. Kusikilizwa binadamu hata asisengenywe, si haki ya binadamu kusengenywa, kutukanwa, kufanywa mtumwa. Lakini swali, je, utukufu na hadhi ya binadamu ni haki? Inaweza kuitwa ni haki, ana haki kwamba aheshimiwe, lakini ukweli si haki, bali ni msingi wa haki zote. Yaani kwa nini binadamu apewe haki ya kujieleza? Kwa sababu walaqad karramna. Kwa nini binadamu apewe uhuru, haki ya uhuru, haki ya elimu? Kwa sababu walaqad karramna. Haki ya kuishi, kwa sababu walaqad karramna bani Adam. Wewe nzi akikukera, mbwa akikukera, unamuua, na hakuna mahala kuna mahakama ya kwamba kwa nini umeua nzi, sio? Mnyama usiyemla hata kisheria, kama unajifunza katika hadafu mutaharrik, target movement, unaweza ukamuua, sio? Acha wale ambao unawaua kama kitoweo, unawaua kwa ajili ya kukuhudumia wewe, sababu ni vazi, unataka ngozi yake, tajia mifupa yake, sio? Lakini huyu binadamu tuliomzungumza jana kwamba hata akiwa mayit, hurmatul hayy ka hurmatil mayit, hurmatul mayit ka hurmatil hayy, kwamba heshima yake hata akifa. Kwa nini? Walaqad karramna bani Adam. Sasa karramna bani Adam, tumemtukuza huyu mheshimiwa binadamu. Kupewa heshima na hadhi si suala la haki, ni suala la msingi uliojengeka juu yake haki nyingine zote. Na ndiyo maana kwamba binadamu wote wako sawa katika haki hiyo.
Hata kama si Muislamu, wana haki hiyo ya kufanyiwa heshima. Unapoambiwa katika Uislamu wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, kwamba hata ahlul kitabi unapojadiliana nao tafuta njia nzuri. Kwa nini? Kwa sababu walaqad karramna bani adam. Sasa binadamu ana heshima na hadhi. Sasa huu ndio msingi wa Kiislamu, kwamba hatuzungumzi kuhusu hadhi ya binadamu, utukufu wa binadamu kama haki. Tunazungumzia kama msingi wa haki nyingine zote. Ndio msingi wa haki nyingine zote. Kimaumbile umepewa heshima na Mwenyezi Mungu. Walaqad karramna bani Adam. Mungu hakusema walaqad karramna al-insana walaqad karramna an-nasa. Anataka tuunganike sisi kwamba sisi ni ndugu, tunarudi kwa Adam, na sisi tuna asili moja. Tukienda kupimwa sasa hivi pengine hata magrupu ya damu zetu yanafanana, huyu ni O, huyu ni kadha, ili mradi tu damu zenyewe tukiziona haziwezi kubashiri nani ni mweupe ni mweusi, haziwezi. Tunarejea kwa Adam, na ndio tukasema kwamba hata kuheshimu wazazi, na Mungu akalihimiza ndani ya Qur'an, wa bilwalidaini ihsana, na aya nyingi za Qur'an, kwa sababu ndio kiungo cha karibu zaidi na wewe kinachokusafirisha kukupeleka mpaka kwa Adam. Lazima aheshimiwe hata kama si Muislamu, hata kama ana maudhi, lazima ile heshima yake ibaki pale pale. Kumwambia uf ni kumvunjia heshima. Na nukta tuliyosema jana ambayo ni muhimu kwa wale ambao angalau wamebakiza mzazi japo mmoja au wote wawili, wasitumie vibaya fursa hiyo. Kuna watu wakikumbuka wazazi wao wanatokwa na machozi kwamba lau angekwepo leo ningemfanyia hiki, ningemfanyia kile. Wewe unao, unagombana nao, unaweka bifu na mzazi kwamba unamnunia eti umsalimii, umpigii simu ili ahisi kwamba wewe ni muhimu kiasi hicho. Ndo tukasema jana kwamba hatokuudhi mzazi kwa kadiri ulivyomuudhi wewe, hata ukafanya nini, maudhi ya mzazi kwako hayawezi kufikia maudhi yako kwake. Yale ya kinyesi chako tu alichokuwa kikiosha yanatosha, yale yanatosha tu kwa wale waliokuwa wakati wa nepi zile. Sasa mzazi huyu ndio kiungo kinachokusafirisha kukupeleka kwa Adam. Sujudul malaika li Adam ni katika kuonyesha karamatul insan. Hakusujudiwa Adam kwa dhati yake, bali alisujudiwa kwa sababu ya jinsia yake, jinsi alivyoumbwa. Kwa hivyo mimi na wewe tumesujudiwa na malaika, na ile sujuda ilikuwa ni takriman laisa taabudan, kuonyesha utukufu na wala sio kuabudu. Ndugu zangu, tutakomea hapa kwa matarajio insha Allah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapo tulipokomea. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bado hatutoruhusu maswali kwa sababu